Starz Media tunakuletea ukitakacho.
Nimewakaribisha hapa kwa kazi moja tu. Hii ni ikulu yenu. Mimi ni mpangaji tu. Wenye ikulu ni ninyi. Na ndiyo maana sikubagua. Hata wa vyama vingine nimewakaribisha. Kwa kutambua tuna wajibu wa kujenga Tanzania moja. Historia ya ikulu hii mlishaambiwa. Maamuzi ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi mwaka 73 yakiongozwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere yalikuwa makao makuu yawe Dodoma. Mwaka 73 mimi nilikuwa darasa la sita. Nilikuwa darasa la sita Chato shule ya msingi. Maamuzi haya yakawa yametolewa. Na si ajabu hata sikuelewa elewa maamuzi ya kuhamia Dodoma na nini, sikuyaelewa vizuri. Nimekuja kuingia kwenye siasa mwaka 95 nilipochaguliwa rasmi kuwa mbunge, na kwa heshima kubwa Mzee Mkapa akaniteua kuwa naibu waziri wa ujenzi. Baada ya hapo nimekaa serikalini kama waziri kwa miaka 20. Sikuwahi kugombea kiti chochote cha neki. Kwa hiyo mimi sijawahi kuwa mjumbe wa kamati kuu wala mjumbe wa neki katika miaka yangu yote 20 nikiwa waziri, na walipokuwa wakiniomba nigombee sikugombea. Sikugombea kwa sababu moja tu. Kama rais ambaye ndiyo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi nimeshindwa kumshauri kwenye baraza la mawaziri, kwa nini nipitie tena njia nyingine kule pa kwenda kumshauri? Nikaona nimetosha na uwaziri, nisipoweza kumshauri kama waziri, hata ningekuwa mjumbe wa neki siwezi nikamshauri akanisikiliza. Niliwaachia wenzangu wafanye huo ushauri kupitia kwenye njia nyingine. Lakini nawashukuru wajumbe wa mkutano huu, mlikubali kwenye mwaka 2015 mkanipa nafasi hii ya kuwa mwenyekiti na kuwa rais. Ninafahamu ni kazi kubwa, ni kazi yenye majukumu mengi, lakini kwa ufupi ni kazi pia yenye matusi na mateso. Lakini nimeifanya kwa sababu ya nguvu zenu na msaada wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo narudia tena kuwashukuru sana wajumbe wa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Narudia pia kuwashukuru sana wana CCM wote, lakini pia nawashukuru wote wa Tanzania wa vyama vyote, makabila yote, kwa jinsi walivyotoa ushirikiano mkubwa katika kipindi cha miaka 5 iliyopita. Lakini nawashukuru sana viongozi wa dini, dini zote, Waislamu, Wakristo, Wasabato, wa nani, hata wenye dini za asili, kwa jinsi kwa pamoja walivyomtanguliza Mungu kuliombea taifa hili mpaka sasa tuko salama. Lakini napenda pia kuchukua nafasi hii kuvipongeza na kuvishukuru sana vyombo vya ulinzi na usalama. Vimefanya kazi nzuri sana. Watu wasione vyaelea vinaundwa. Wakati naingia madarakani palikuwa na matatizo sana kule Rufiji na Kibiti. Inawezekana tumeshasahau. Watu walikuwa wanapigwa marisasi. Kuna ndugu zetu polisi walikufa wengi tu, zaidi ya 20 na kitu. Lakini vyombo vya ulinzi na usalama vilijipanga sawa sawa. Na ndiyo maana najishukuru sana vyombo hivi kwa kuifanya Tanzania iwe ya amani.
Lakini napenda ndugu zangu kuwashukuru ninyi mliochukua muda wenu kutoka kwenye maeneo yenu mpaka kuja hapa Dodoma. Historia ya Chamwino mmeelezwa. Tumeanza kuweka mikakati mbalimbali ikiwa ni pamoja na kujenga ukuta wa kilomita 27. Ukuta umemalizika na umejengwa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania kupitia vijana wetu wa JKT. Wamefanya kazi kubwa sana usiku na mchana. Baada ya kujenga ukuta wa Mererani, niliwaita wajenge ukuta huu. Lakini ukuta huu kama ambavyo mmeelezwa, ikulu hii ni kubwa kuliko ikulu zote nafikiri duniani. Wakati tumeamua kuhamia hapa, zipo nchi mbalimbali zilijipanga kuja kutujengea ikulu. Nikasema hii ni dharau. Ukimruhusu jirani mpaka akakutandikie kitanda chako cha kulala na mke wako, siku nyingine atafanya maajabu. Au akujengee chumba, atajua hiki chumba cha kulala, hiki cha watoto, hii toilet, jamaa jirani. Alafu jirani mwenyewe awe na nguvu nyingi, ujue hapo familia yako haipo. Yule jamaa atarudi kinyume nyume, akishindwa kuchukua mke wako atachukua mabinti zako, hata majirani atawachukua. Tukasema hii ikulu itajengwa na Watanzania, na ndiyo maana mnaona mabadiliko haya yote. Tumefanya ukarabati kule Nyerere Annex, haikuwa hivyo. Nakumbuka siku moja mliambiwa, walikuja hapa wakakuta nyoka, pimbi na kadhalika. Wale wote waliondolewa kwa sababu hapa hapakuwa makazi, yalikuwa yameachwa. Tumekarabati vizuri, tumeanza kutengeneza barabara nzuri, tumeweka taa, lakini hata yale majengo ambayo yalianza kutumika mwanzoni enzi za baba wa taifa tumeyatengeneza. Mumeyaona kule annex, inawezekana hamkupata muda mzuri wa kuyatengeneza, ya kuyapitia. Lakini tumejenga pia ikulu ya muda, ofisi, jengo la ghorofa 2-3 pale. Tumejenga haya yote ili kuhakikisha tunatengeneza mazingira mazuri. Tumeshajenga annex, makazi ya rais. Lakini hapa ambapo mnapaona hizi nondo mnazoziona zimesimama, tuliamua kuiweka historia ya ikulu ya Dar es Salaam. Ikulu ile imeanza kujengwa tangu enzi za Wajerumani, wakajenga unit 2, wakaja Waingereza nao wakajenga 2, Nyerere naye akajenga 2. Kwa ujumla zilizoko pale ukizihesabu kila section ziko 8. Tuliamua kwamba katika kipindi hiki ni lazima ikulu yote ya Dar es Salaam tunaihamishia hapa, na itajengwa na Watanzania, vijana wetu kupitia Jeshi la Wananchi, kupitia JKT, na wamekuwa wakikesha hapa kufanya kazi. Wamefikia hii hatua, mabadiliko tu tofauti kidogo na ikulu ya Dar es Salaam, hii itakuwa na underground, kwa hiyo itakuwa modified zaidi. Na nimeshaambiwa na mkuu wa JKT Meja Jenerali Mbunge, nafikiri yuko hapa, kwamba ndani ya miezi sita, ndani ya miezi sita, huu ni mwezi wa ngapi? Wa 7. Inawezekana hata ni chini ya hapo. Hebu ndani ya miezi mingapi? Miezi 6. Anasema ndani ya miezi 6 ikulu yote itakuwa imekamilika. Kwa hiyo tutakuwa na ikulu mpya, mfano wa ile ikulu ya Dar es Salaam itakuwa imejengwa na Watanzania. Na huku ndiko kujitegemea, na huu ndio uzalendo, na huu ndio Utanzania. Wajumbe oye!
Kwa hiyo mimi nimewashukuru sana kwamba wote mmeshiriki kutengeneza historia ya Ikulu hii. Na nitawaomba wale ambao hawakuweza kuweka mchanga, na ndio maana niliruhusu watu waje na simu zao wajipige selfie, hata akamuonyeshe mshikaji wake kwamba ameweka kwa sababu vijana wanajua kuzitumia selfie. Sisi wazee unaweza ukajipiga ukajipiga mdomo umeenda pembeni. Kwa hiyo ndio maana kila mmoja wenu ana simu. Wale watakao kuwa bado, nendeni mkaweke pale mkatengeneze historia. Niliwaeleza wasaidizi wangu, akiwepo katibu mkuu kiongozi ndugu Kijazi, nafikiri yuko hapa, pamoja na katibu mkuu Ikulu Kusilukwa, majina ya Wahehe haya, kwamba waitengeneze historia hii ili majina yote ya watu watakaoweka mchanga mle, wawe wasanii, wawe watu wa vyama vile vingine, wawe wana CCM, wawe viongozi wa majeshi, majina yao yaandikwe ili wakatengeneze historia ya uwekaji wa jiwe la msingi la Ikulu hii ambayo ni ikulu yao. Kwa hiyo ninawashukuru sana, lakini lingine ninawashukuru sana wasanii. Kweli nimejisikia raha unapomwona Alikiba amekaa pamoja na nani? Na nani? Mbona mnalisahau jina? Nani? Ehe, wamekaa pamoja, unaiona nguvu ya Chama cha Mapinduzi. Lakini unapomwona Harmonize aliyemkimbia Diamond leo anamsifia kwa hadharani, huu ndio Utanzania ninaoutaka. Ninawashukuru sana wasanii. Asanteni sana, asanteni sana kwa kuendelea kuiunga mkono Chama cha Mapinduzi.
Hii ni Starz Media.